Na pale Karatu pia tunakwenda kufanya hivyo. Kwa hivyo amini usiamini, sarakasi iliruka bungeni sasa imezaa matunda. Amini usiamini, iliingiza mkono mdogo, sasa hivi limeingiza mkono wote. Kwa maana yake nini? Tulipopata kile kipande tukaweza vipande, sasa hivi tuna vipande vingi ambavyo vinaenda kufanya barabara hiyo kuwa barabara kabisa. Maana hata mimi nilikuwa nasikitika, wewe fikiria unatoka Haydom mpaka Mbulu tu mimi lami imeishia hapo. Hapana. Sasa hivi tumeondoka ongeza kwenda Karatu na tunaongoza kwenda Sibiti ili lami hii iwafaidishe watu wote. Sisi kama Mbulu tuunganishwe na Tanzania. Miradi ambayo sasa iko kwenye bajeti, lakini bado kama siku 10 mpaka bajeti iende kupitishwa bajeti kuu. Lakini ukweli ni kwamba tunategemea kupata mradi wa maji ambao utakwenda kusaidia vijiji zaidi ya 16, lakini pia tuna mradi ambao tutakwenda kupata unaoitwa mradi wa chuo cha ufundi ambacho kitakuwa na wananchi au vijana watapata ujuzi wa mambo mbalimbali. Kwa mfano watakuwa na kwenda kujifunza kitu kinachoitwa ufundi mechanics, yani ufundi wa magari, ufundi wa kutengeneza majumba, ufundi wa mambo ya umeme. Kwa hiyo vijana wengi ambao wanakosa ajira wanakosa kwa sababu hawana ujuzi. Kwa hiyo VETA itawasaidia wale vijana kuwa na ujuzi na kwenda kujiajiri wenyewe au kuajiriwa kwenye vyombo vya serikali ambavyo vitakuwa na watakuwa na vyeti ambavyo vitatambulika kisheria na kiserikali. Lakini kama hiyo haitoshi, vijana wa kijijini ambao kidogo nao hawana vyeti vya kuwa wataalamu katika fani mbalimbali ambazo fani nyingi zinahitajika ili kupata miradi fulani. Kwa mfano, kuna miradi inatangazwa kupata fedha kwa miradi hiyo. Kwa mfano, nyumba inataka kujengwa, lakini anatakiwa mtu awe na cheti ili aweze kupata huo ujenzi. Lakini vijana wengi wakuta wana utaalamu huo, lakini hawajausomea. Lakini kimsingi ikionyeshwa VETA, kijana anaweza kwenda pale akasoma kwa miezi kadhaa akapata cheti chake kikamwezesha kuingia katika manunuzi, maanake akaweza kuingia pale akapata huo mradi ukamsaidia maisha yake. Lakini kama hiyo haitoshi, magari yako mengi sana yanaharibika kila mahali. Kwa hiyo mafundi sio lazima uende Arusha. Kwa hiyo kwa Mbulu hapa tunapata mafundi wazuri wa engine, mafundi wazuri wa magari, mafundi wazuri wa kompyuta, na kama haitoshi kuna mafundi wazuri wa umeme. Leo hii kuna vijiji takriban 50 havijapata umeme. Vinakwenda kupata umeme sasa hivi na umeme unapelekwa ndani ya majumba, hatuna mafundi wa namna hiyo. Kwa hiyo mafundi hawa wakifundishwa kwenye VETA hapo wanaenda kusaidia wananchi kwa bei nafuu. Kwa maana hiyo tutakuwa tumewapatia vijana wetu ajira, lakini kwa wakati mwingine pia tutakuwa tumewasaidia wazazi kuondokana na wimbi hili kubwa la vijana kukaa nyumbani wakati wamesoma shule.
Hongera kwa hilo, lakini nimepata mnara wa mawasiliano hapa Dongobesh, pengine utekelezaji wake unaendeleaje hivi sasa?
Ndio. Tushukuru sana. Pia katika madai yangu ilikuwa ni mnara ambao utapeleka mawasiliano ya kimtandao au tunasema mkongo wa taifa, ambao kimsingi umefika Mbulu na umefika maeneo yetu, kwa sababu kwa sasa hivi tunatumia mnara ambao uko Mbulu mji, na ukiangalia pesa zetu wanaolipa watumishi wote na kila eneo la mifumo ya serikali katika halmashauri yetu haipo. Kwa hiyo tunategemea kwenda mbali kutegemea mifumo. Na hivyo sasa hivi tunajenga mnara hapa wa serikali ambao utaleta urahisi wa mifumo hayo kufanya kazi. Siku hizi kila kitu ni mtandao, malipo ni mtandao, kila kitu ni mtandao, wanaita e-government au tunasema G-government. Kwa hivyo kwa namna hii watu wetu watafaidika sana. Kama hiyo haitoshi, hapa sasa hivi tunakwenda kupata lami ya kilomita zote hizi. Utakumbuka tumesaini mkataba wa Haydom kwenda Laba, lakini tumesaini mkataba wa Garbabi kwenda Mbulu, lakini tumesaini pia mkataba wa kutoka pale Laba kwenda Maskaroda. Na